Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, natumia fursa hii kuweza kueleza dalili ambazo utafahamu kupitia dalili hizi kwamba nyota yako imeibiwa. Dalili ya kwamba nyota yako imeibiwa au imebadilishwa au inatumika katika mahala ya kwingine. Tunapoishi katika dunia hii tufahamu kwamba kuna watu ambao wana nia nzuri na maisha yetu na kuna watu ambao wanataka maisha yetu yashuke yawe ni maisha ambayo ya tabu na kadhalika. Na hii yote inatokana na roho ya husda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikemea sana katika Qur'an. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadli. Tumeona husda imekuwa ni kubwa sana katika dunia, na tangu pale ambapo mwanadamu alipoumbwa akaletwa dunia hii, husda ilikuwa ni kubwa sana. Husda ibilisi kwa mwanadamu, husda ambayo ilitokea katika watoto wawili wa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, Habil pamoja na Kabil, mpaka ikapelekea mmoja wao kumuua mwenzake. Kwa hivyo husda imetawala, ndio imekuwa ni sababu ya kupatikana kwa masala mbalimbali ikiwemo mambo ya kishirikina, na ushirikina ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza ndani ya Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekemea sana. Sasa tufahamu katika dalili ambazo ni dalili za kufahamu kwamba nyota yako imeharibiwa, inatumika na pia imebadilishwa. Tuweze kufahamu kwa sababu wapo watu ambao wana elimu hizo za kuweza kuifanyia kazi nyota yako na kuleta madhara katika upande wa mwili wako. Lakini kikubwa kwa kueleza dalili hizi ni kutaka kwamba urudi katika tiba sahihi zisizokuwa za kishirikina ili uweze kukabiliana na matatizo hayo ya kishirikina. Matatizo ya kishirikina yanatatuliwa kwa kupitia njia za kisheria, njia ambazo ndani yake hakuna haja ya kutazama au kuangalia ni nani ambaye aliyesababisha tatizo. Nyumba inapoungua, basi cha msingi ni kuangalia namna gani ya kuweza kuzimisha moto na sio kuangalia au kutafuta nani aliyesababisha. Haya ni mambo katika mambo ambayo yenye kuleta ugombanishi katika jamii, lakini katika mambo ambayo yenye kuleta sintofahamu na wala huwa hayana maana ya aina yoyote. Kama nilivyosema katika upande wa somo langu kwamba nyota ziko 12 kuanzia nyota ya kwanza mpaka nyota ya 12, na nikafundisha kwamba namna gani ya kuzijua nyota zetu. Kama umepitwa na somo hilo, basi tazama katika audio yetu huko nyuma, samani katika video zetu huko nyuma utaweza ukagundua elimu kuhusiana na nyota na bahati na kadhalika. Sasa hizo nyota ambazo tumezungumza kule, kuna wakati mwingine washirikina, wachawi wanaweza kuiba nyota ya mtu wakaitumia vibaya au kumpatia mtu mwingine katika namna moja au kubadilisha katika namna moja au nyingine. Dalili ya kwanza ni kwamba aliyeibiwa nyota yake hawezi kufanya kazi kwa ufanisi. Kazi zake zinakuwa ni zenye kugomagoma, kazi zinaanza lakini zinaishia katikati. Hiyo ni katika dalili ya kuonyesha kwamba nyota yako haifanyi kazi. Dalili nyingine ni kwamba unaweza ukawa unaota kila siku unahesabu pesa nyingi sana, wakati wewe mwenyewe ukijitazama huna pesa hata moja. Yaani kila siku nyota ndoto zako ni katika ndoto za kuota kwamba unaokota pesa nyingi sana, unahesabu pesa. Kila ukilala usingizini, ndoto hiyo inaweza ikarudia katika wiki mara mbili, kwa mwezi mara nne, mara tano, kwa mwaka. Ukitazama ni ndoto ambayo ndio ndoto ambayo imetawala kila wakati. Ya ndoto ya kuota kwamba unahesabu pesa kila wakati, kila wakati unahesabu pesa, ni katika dalili kubwa ya kwamba nyota yako imebadilishwa au inatumiwa au imeshaibiwa na washirikina. Njia nyingine ya kufahamu au tuseme dalili nyingine ni kuota unafunga ndoa, lakini baada ya kuota unafunga ndoa, kesho unasikia anafunga ndoa mtu mwingine. Yaani huna ndoa, lakini unaota kila siku unafunga ndoa, ila mwisho wa siku unakuja kupata taarifa kwamba jirani ndo aliyefunga ndoa au ndugu yako ndo amefunga ndoa au kuna mtu kafunga ndoa mahala kwingine, sehemu yoyote, au rafiki yako au mtu usimfahamu. Kwa hiyo ukishaota tu hivyo, kesho yake unaona ni mtu mwingine aliyefunga ndoa. Hizo ni katika dalili kubwa za kwamba nyota yako inatumika. Dalili nyingine, unakuwa ni mtu wa kuchukiwa bila sababu. Unaishi na majirani vizuri, unaishi na ndugu zako vizuri, unaishi na watu vizuri, marafiki unaishi nao vizuri, lakini panatokea tu nuksi ya kuchukiwa bila sababu ya aina yoyote. Bila sababu za msingi, kuchukiwa bila sababu yoyote ya msingi ni katika dalili za kusumbuka, ni katika dalili kwamba nyota yako imeibiwa au imebadilishwa. Dalili nyingine ni kila unachokifanya hakifanikiwi. Kila unachokifanya hakifikii kikomo. Kuna watu unakuta mfano wamesoma, lakini kuna baadhi ya watu wanatumia nyota zao. Utakuta kwamba kwenye kupata kazi unasumbuka kupata kazi, lakini kuna mtu ambaye anaitumia ile nyota katika namna moja au nyingine katika upande wa mambo yake. Kwa hivyo ni katika dalili, miongoni mwa dalili ambazo za kusumbuka na masala ya kinyota, kwamba nyota yako haiko salama. Lakini kuna wakati mwingine unaota kwamba unapandishwa cheo, lakini kiuhalisia anapandishwa mtu mwingine. Sasa yule aliyepandishwa nyota haimaanishi kwamba yeye kaiba nyota yako. Hiyo ni ishara kwamba unaonyeshwa katika ndoto kwamba nyota yako inatumika. Na pia katika dalili nyingine ni kuota kila wakati unaokotakota chenchi. Yani manake ile nyota yako katika upande wa suudi, katika upataji, katika kipato, manake imeharibika. Hizo ni katika dalili kubwa sana za katika masala ya kuonyesha kwamba upande wa nyota hauko vizuri na nyota yako inatumika. Sasa nataka nizungumze dalili za mtu kuwa na jini mchafu au uchawi mwilini. Dalili za mtu kuwa na jini mchafu au uchawi mwilini. Dalili ya kwanza ni kuota unalishwa vitu usingizini au unapewa dawa. Ukiota ndoto kila wakati unalishwa vitu usingizini au unapewa dawa, ni katika dalili za kwamba mwili wako una jini mchafu. Kuna wakati mwingine unajikuta umeamka asubuhi umechanjwa chale au mikwaruzo mwilini. Hizo ni katika dalili pia za masala ya kiuchawi katika mwili wako. Jini mchafu na uchawi mwilini. Kuota asubuhi unapoamka kwamba umechanjwa, so kuota, yani unajikuta kabisa katika mwili wako umechanjwa chale na mikwaruzo. Kuota unashiriki tendo la ndoa na mtu usiyemfahamu au mnyama. Unashiriki tendo la ndoa na mbwa au kuku au punda au nguruwe. Kuota unalima usiku kila wakati. Kuhisi kuna vitu vinatembea mwilini katika mwili wako kama siafu au joto lisilo na kawaida sehemu za viungo zako au katika viungo vyako. Lakini pia kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona, macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unaona vizuri. Nakumbuka hii hali imewahi kutokea kwa ndugu zetu, marafiki zetu, tulikuwa tunasoma nao, tunaona kwamba hii hali hii inawatokea kila wakati. Kuhisi umebeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito, kuhisi kuna mtu amekusimamia mbele au anakufuata nyuma, na ukigeuka tu basi ule mtu huwezi kumuona. Kukata tamaa maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Kuingia katika hedhi bila mpangilio na kwa shida sana, kutoka damu ya hedhi bila ukomo kwa miezi, au damu kupotea na hali huna aina yote ya mimba. Kuchukiwa na kila mtu bila sababu aina yote. Lakini pia kumchukia mume au mke kwa kumuona kama ana sura mbaya hivi, au kumuona kama vile ananuka, au kumuhisi kichefuchefu. Kusinzia sana, wakati mwingine kushindwa kazi kabisa. Kuchukiwa na bosi kila wakati na watu wengine kama ni wachapakazi hodari wanakuchukia. Kuzama katika matatizo makubwa ya kimaisha mara kwa mara, mikosi inakuwa haiishi sehemu za maisha yako na sehemu ya kazi yako. Lakini pia kusikia unaitwa jina lako usiku au mchana, au anayekuita humuoni. Yaani kuhisi unaweza ukawa umekaa alafu unahisi kuna mtu anakuita lakini humuoni ule mtu, au unaitwa usiku fulani, Umelala lakini unaitwa usiku. Kuota nyoka mara kwa mara, hasa nyoka mweusi. Kuota upo msituni, na kuota unaongea na watu waliokufa mara kwa mara. Kuota unagombana na kundi la watu kwa vitisho mpaka unatoka jasho, yaani asubuhi ukiamka umepigana na watu kweli kweli. Ima umewaua au wamekuumiza, lakini ulikuwa katika mpambano mkubwa sana kiasi ambacho ukiamka asubuhi na wewe umechoka. Kuhisi woga na moyo kudunda mara kwa mara tena ghafla. Kuhisi unapapaswa mwili, na wakati mwingine inawezekana ukawa unahisi unapapaswa sehemu za siri. Hizo ni katika dalili za kusumbuliwa na matatizo ya kishetani katika mwili wako, au una jini katika mwili wako ambayo ni mchafu. Kuhisi unabanwa kifua na uzito katika sehemu za mgongo na begani. Kuhisi mwili unawaka moto sana, miguu kuwa mizito na kuhisi joto sehemu za miguu. Kuota unazaa au kubeba mimba na kulea. Kwa hivyo hizo ni katika dalili za kuonyesha katika mwili wako hauko salama, kuna shetani ambaye anayekusumbua au matatizo ya kishetani. Lakini pia kuna dalili nyingine ambazo nataka niziongeze hapa muweze kuzifahamu. Tulisema kwamba kuna vitu kutembea mwilini, lakini kuna hasira za mara kwa mara, kupiga miayo kila wakati, kuhisi baridi mara kwa mara, ugomvi kwa mara kwa mara na watu, masikio kuhisi anapiga kelele kelele katika upande wa masikio, kuhisi kuna vitu vinaongea masikioni, kupoteza kila wakati pesa, kuharibikiwa na vitu hasa moto, vitu hata hasa ambavyo vinatokana na moto, kuharibikiwa kila wakati na vitu ambavyo vinatokana, yaani kwa mfano unaweza ukaona gari lako kila wakati gari lako linaharibika. Sasa wakati mwingine ni katika masala ya kishetani. Dua hilo, dua ambayo inahitajika hapo ni ya kuiweka gari vizuri, kuikinga kutokana na masala ya kishetani au uchawi. Lakini pia kufungika kwa kizazi, kustukastuka wakati wa usiku au kustuliwa, moyo kuogopa sana na presha kupanda kila wakati, na kupungukiwa nguvu za kiume ghafla tu, kusikia uchungu wakati wa tendo la ndoa au unapomaliza, au unapoanza, hasa kwa kina mama tatizo hili lipo sana. Lakini pia kuhisi kichefuchefu unapomaliza tendo la ndoa, hii pia ni katika dalili nyingine. Mtu anahisi kichefuchefu sana wakati wa tendo la ndoa au anapomaliza tendo la ndoa. Kuhisi manukato au harufu mbaya kila wakati, kukosa hamu ya kula au kubagua chakula, mimba kupotea, kuhisi watu wanakusemesha na hauwaoni, mwanamke kuwa mkali kupitiliza, na hasa pale ambapo anapokuwa anapoombwa tendo la ndoa na mme wake, basi anakuwa mkali kupitiliza. Ndoto za kufukuzwa na wanyama wakali usiku, unafukuzwa na ng'ombe au mbuzi, unafukuzwa na paka, unafukuzwa na mbwa. Ndoto za kuota unajifungua kila wakati, unaota ndoto hizo, sawa. Ndoto za kuota unapigwa, ndoto za kuogelea kila wakati, za kupaa kila wakati, ndoto za kuota umepandishwa mahala pa juu sana, ndoto za kuota umepandishwa jini, umepandisha majini, ndoto za kuota umevalishwa pete au mkufu, ndoto za kuota unapigana na mtu, ndoto za kuota kwamba kuna moto mkubwa sana mahala, ndoto za kuota umezikwa au umekufa, unafukua kaburi, sherehe za mara kwa mara katika ndoto, unakula nyama, unakula ugali na kisamvu ndani ya ndoto, unaongea na watu waliofariki, unaona visuguu, ndoto za kuota mafuvu ya watu, ndoto za kuota unapiga ramli, ndoto za kuota umevaa bangili au shanga, mizimu au majini, kuota watu wanachunga ng'ombe, kuota watu wamevaa nguo nyeupe wamekusimamia mbele yako, ndoto za kuota kwamba unakabidhiwa mkuki, fimbo, mundu, mbuzi, kondoo, ng'ombe, kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, ni dalili za mizimu au majini. Ndoto za kuota vijumbajumba vya mizimu vile, ndoto za kuota vibuyu, ni dalili katika dalili za kusumbuliwa na masala ya shetani. Ndoto za kuota unakunywa au unanyweshwa damu usingizini. Ndoto za kuota unakunywa au unanyweshwa damu usingizini. Na ndoto za kuota watu wamevaa nguo nyeusi juu mpaka chini. Kwa hivyo hizo ni dalili katika dalili za kuonyesha kwamba Kuna matatizo ya kishetani katika upande wa mwili wako. Lakini pia nataka nimalizie na jambo lingine ambalo ni muhimu sana kuweza kufahamu, kwa sababu hili nalo ni katika vitu ambavyo vyenye kuwasumbua sana watu wengi. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kaamka usiku au pale asubuhi wameamka, wanakuta katika miili yao kuna mikwaruzo au kuna chale. Sasa kuna chale za aina nyingi, na mara nyingi hizo chale zinakuwa zina maana nyingi sana katika upande wa mwanadamu. Aidha, chale hizo ambazo tunaziona katika mwili zinakuwa ni sababu ya kuiiba nyota yako, au za kutumika katika uchawi ambao utasababisha wewe uweze kuonekana wewe pia ni mwanga, hali ya kuwa wewe hujui uchawi wa aina yoyote. Utaona kuna baadhi ya watu leo wanasingiziwa, fulani anasingiziwa ni mchawi, hali ya kuwa uchawi wote haujui. Sasa mara nyingi inakuwa ni zile chale ambazo ni kama vile unapo mtu anafungua Bluetooth mbili zinapofunguliwa, maana yake ni connection, kwa maana wewe unaonekana kule upande wa pili na watu wote wanakujua kwamba kinachoendelea huku na huku kinaendelea. Kwa hiyo kuna chale hizo ambazo ni chale za wanga, na chale hizo, madhara ya chale ni kama ifuatayo. Kwanza, mambo yanakuwa ni magumu sana katika utafutaji na mara nyingi unajikuta umekatakatwa mwilini wakati ulipoenda kulala ulikuwa hauna aina yoyote ya mikato katika upande wa mwili wako. Lakini pia katika upande wa athari za chale, utajikuta kwamba mtu mwenye chale mara nyingi ikishafika usiku wa manane, saa 7 au saa 8, yani lazima atastuka, kwa sababu ni mida ambayo wale waenda usiku mara nyingi hutumia katika mambo yao. Lakini pia ukiwa na hizo chale za kichawi utasingizia kila wakati unawaroga watu mitaani kwenu na kadhalika. Dalili nyingine ni utachukiwa na kuambiwa unaringa na watu, hali ya kuwa wewe huringi kwa jambo la aina yoyote. Sasa ukiona katika hali kama hiyo, kila mmoja anakuambia wewe ni mchawi, hali ya kuwa wewe hujui uchawi wa aina yoyote, na ukila ukiamka asubuhi maradhi haishi mwilini, unaumwa, lakini pia umejaliwa na chale kila sehemu mpaka hadi sehemu za siri. Umenyolewa nywele, umekatwa chale sehemu mbalimbali, mgongoni, kwenye maungio ya mwili. Fahamu kwamba umeshapigwa chale mbaya na hatari. Na hizo chale wakati mwingine ndio zinatumika kama muhuri, kwamba kokote utapoenda basi utakuwa unajulikana wapi ulipoenda, hata kama kuna sehemu unakusudia kuweza kujikwamua, basi tayari inakuwa imeshaonekana. Kwa hivyo unachotakiwa ni kutumia njia za kuweza kupambana na kuondoa hizo chale, na ima katika upande wa nyota kama nilivyozungumza mwanzoni, kutafuta njia za kuweza kutafuta kuepukana na matatizo yale ya kuibiwa nyota na kuirudisha nyota kama ilivyokuwa. Napenda niwaambieni kwamba kuna namna ambayo unaweza ukapambana na haya matatizo kupitia kwenye visomo mbalimbali na kupitia kwenye dua mbalimbali za kupambana na sihiri nzito nzito, sihiri za vifungo, sihiri za kuiba nyota, sihiri za chale katika mwili. Kwa hiyo kuna visomo vyake na kuna taratibu zake za kuweza kufanyia kazi, na pia kuna miti yake ya kuweza kutumia kwa ajili ya kukoga, kuweza kuondoa matatizo hayo ambayo yamekuwa ni matatizo sugu, ambayo katika jamii sasa hivi yamesheheni. Kila mmoja unayemuona analalamika matatizo hayo ya kuamka asubuhi, kanyolewa kipara, kanyolewa sehemu ya nywele. Mwingine anaamka asubuhi anakuta kwamba amechanjwa sehemu zake za siri, hana maelewano mazuri na watu, kila wakati anaumwa, maradhi hayamuishi. Wallahi imekuwa ni mtihani mkubwa sana, lakini hakuna komesha ya hayo isipokuwa ni Qur'ani. Na wanga wanaiogopa sana Qur'ani. Laiti kama watu taishika Qur'ani inavyotakiwa na kuifanyia kazi inavyotakiwa, basi Mwenyezi Mungu atatulinda kutokana na matatizo hayo na itakuwa ni sababu ya kuepukana na mitihani hiyo. Kwa hivyo inshallah tuzidi kufuatilia haya masomo tuweze kufahamu namna gani ya kuweza kujikwamua na haya matatizo makubwa kabisa ambayo yanaikumba jamii yetu.
Kwa haya machache niliyozungumza, niwatakieni kila la kheri, lakini video hii itasaidia pia ukiwatumia wengine kuweza kufahamu hizo dalili, ili iwe ni sababu ya wao kuweza kutafuta namna ya kuweza kujikwamua kwa kufanyiwa tiba au kujifanyia tiba ambazo itakuwa ni sababu ya kuondokana na matatizo hayo. Sehemu nyingine bali ni Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi katika namba zetu za simu mnaziona hapo. Endeleeni kusubscribe channel yetu, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia endelea kutuma video hii kwa watu zaidi ya 100 au zaidi ya 1000 waweze kujua namna dalili na kujifunza mengi katika kupambana na sihiri. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.